Usipojenga njia utapitishwa kwenye njia ya aliyejenga. Kwa hiyo kama amekujengea tears, utapita kwenye machozi. Unapokwenda kuomba kwa mwenzako tu kila siku, utakuwa mtumwa wa yule mtu, kwa sababu yeye ameprepare. Wewe ukienda tu pale kwake utaishia kupewa, utaishia kuwa mtumwa wake. Kila gari iliyotengenezwa kutoa pikipiki, kila gari iliyotengenezwa utaona kama sio chini, utaona ni hapo kwenye buti ya gari yako. Ukifungua utakuta kuna spare tire. Maanake ni kwamba wamekuwekea spare tire kwamba safari ikishaleta shida usilale hapo kwamba nimeshindwa kwenda Moshi kwa sababu gari imepata pancha. Funga spare tire alafu uende. Sasa tusishindwe na hao watu, kwa maana kwamba funga spare tire ya tatizo ambayo umelipata alafu tunaenda. Yaani unapigwa lakini bado unaweza vunja watu mbavu, unaweza vunja watu taya. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa sana ya wewe bado kusababisha waende kwa hospitali, bado nafasi kubwa sana. Sasa usikae pale chini. Inawezekana kuna umevuka watu wote wakijua unakufa, family zimekukataa, watu hawataki mambo yako, machozi, kila kitu kimeharibika, kila kitu. Umeamka asubuhi na start gari ya kwanza, prr, ya pili, prr, ya prr, kila kitu kimestaka. Usianze kusema niliamka asubuhi Januari. Iko fimbo, inawezekana fimbo ni faith tu, imani tu, sikuwa na chochote, lakini faith peke yake imenivusha hapa. Leo unaongea na watu hapa na miaka 60, naambia viwanja vinapatikana, mashamba yanapatikana Iringa, unasikia ni mbali. Viwanja vinapatikana Kisongo, unasikia nitapata shilingi ngapi? Naambia kuna kiwanja kuanzia milioni 13 kuendelea. Aya, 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 cha nini hicho? Panda umnazi utaleta matunda. Mnazi unazaa baada ya miaka mingapi? So unaanza kuona kama chachu mdomoni, ni kama naanza kuona afu unasikia kuna sana nasikia kama mapambio, afu ndoto zangu ni za kukaa na Bwana, kukaa na Yesu, ndoto kama hizo. Huu mnazi unazaa miaka mingapi? Ujinga mtupu. Yaani hatuwezi kuona. Ibrahim akiwa na miaka 75 anaambiwa shika njia hii, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakufanya kuwa tajiri miaka mingi. Wewe una miaka 60 umechoka, ni laana gani uko nayo? Mimi nawajua wanayepaka rangi wanalipwa kidogo kidogo, kata mtumie kwa M-Pesa 1000 2000 atapokea tu mpaka zitafikia mahali bora upendeze duniani. Usiishi kama aliyepakwa jivu. Biblia inasema huu ni mwanzo, huu ni mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa kushine, mwanzo wa kupendeza, mwanzo wa furaha. Huu ni mwanzo kwenu. Bible inasema ni mwanzo. So kama ni mwanzo, Mungu akishaanza mwanzo wa shining, hatutafubaa. Hivi ngoja niwaambie, mtu anayependeza hata akipitia majaribu, unajua hapauki. Hapauki. Pendeza. Jiweke vizuri. Life bado ndefu sana. Esa wa kushiki. Wow. Paka ya eka hizi, kuna vitu nimesikia ziko siku hizi. Bora zinakupenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka kuzungumzia fight for your beginning. Ukaidi ni nguvu ya unabisha. Kubisha si lazima useme ah. Kubisha unaweza ukabisha kwenye brain kwa sababu tu wewe ulisomea mambo ya udaktari na unafikiri unajua pia mambo ya mahesabu. Kwa hiyo unafikiri kila kitu ni vizuri kiingie kwenye udaktari. Kila kitu lazima kiingie kwenye uchumi. Ukaidi ni nguvu ambayo ina, sizungumzi ukaidi, lakini nataka kuonyesha tu kitu kimeingia kwenye somo langu. Ni nguvu ambayo unataka Mungu afanye vitu vile unataka, lakini kuna zaidi ya hivyo ambavyo sisi tunavijua Mungu anavyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na neno kalenda, usiichukue kwa mazoea. Ni nguvu inayofilisi watu, ni nguvu inayopora watu. So dunia mzima Ilifanya ni kama vile Tanzania haikutokea tu kuitwa Tanzania, majina yalipitishwa mengi sana mpaka jina moja likapita. Kalenda zilipitishwa za watu wengi, Max Lucado, nani walipitisha, Wagriki, Warumi, wanani walipitisha. Lakini wakati wanapitisha hizo walifanya vitu vingi vya defilement, vya blindness, ili wale wanaopitisha wakuwe vipofu, wapitishe ili aendelee kuwepo katika dunia. Ni kama vile unavyobeba mimba miezi 9 na unatarajia kumpata mtoto na unafanya preparation ya jina, unafanya preparation ya vyakula, preparation ya mavazi na kila kitu unaandaa. Lakini siku ya 8 kumweka mtoto wakfu hakuna preparation yoyote, ni kupiga tu simu. Apaso, pasa, upo hapo, uko nilete mtoto. Yaani ujinga ujinga, kwa sababu hatuheshimu mambo ya msingi, alafu tunaheshimu mambo ambayo si ya msingi. Ni kama vile watu wanapotaka kuoa ama kuolea, wanaheshimu sana mambo ambayo ni ya puuzi kama pilau, tarumbeta na masherehe, alafu hawaheshimu mambo ya msingi ambayo yataamua katika maisha yao. So 2018 Mungu atupe uwezo mkubwa sana wa sisi kutaka kuheshimu mambo ya muhimu. Muhimu. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana. Tunapozungumzia dedication, nature inaamini, inatii, na inapokuja mpaka kwenye dedication inashika mabreki, ni kama Isuzu za Kijapani. Itashika breki hapo mpaka utaona nature ni kama itavunjika vunjika. Ni kama vile unaonaga kule Dar es Salaam bahari inakupwa, inafika tu mahali hutaiona imekuja kule stand. Utaona tu inafika mahali inaishia pale. Nature inaheshimu sana dedication. Dedication na nguvu. Unapojidedicate kwa ajili ya wiki, mwezi, namna vitu fulani, kuna vitu vinafanya kazi kwako na vinafanya ukweli. Bwana asifiwe. So kwenye kalenda hii ya ambayo tunatumika duniani, kalenda zililetwa nyuma ya dedication. Lakini ukisoma dedication ya Gregory, dedication ya Gregory ilikuwa ni mbaya, mbaya kubwa. Na ile dedication yake ilisababisha, yeye ndo alizipanga hizi days zote, yeye ndo alipanga hizo, Januari iwe na siku ngapi, hii ikuwe na siku ngapi, February ikuwe na siku 20 na ngapi, 8 ikuwe na hizi, ikuwe na hizi. Wamepanga hizi zote. Lakini kwa zile dedications zilizopangwa, rank za wakfu, rank za dedication zilizidiana. Kwa hiyo rank ya Gregory ikadhibiti rank za watu wengine zaidi ya 700, 800, ikawazidi kabisa. Hiyo ndio ikapita. Na kila namba ina maana kubwa sana, chafu na mbaya. Na special namba 8 ni mbaya sana kwa kalenda, ambayo itakulazimu uandike shuleni, itakulazimu uandike kwenye mikataba, itakulazimu uandike mahali popote unapoingia. Kuna mahali pameandikwa geti, unachukua unaingia kwenye geti pale, lazima utaandika tarehe, lazima utaandika gari, namba yako ya gari, kila kitu, lakini utarejista saa nini nini umeingia, lazima utaandika namba 8 kwa namna nyingi tu, utaitaja na utaandika. Alafu mbaya sana kwa siku 365 tunaishi kwenye hiyo namba, tunalala kwenye hiyo namba, tunaamka kwenye hiyo namba, tunafanya shughuli zetu kwenye hiyo namba. Pata picha ni kama umewekewa kitanda chembamba ama kiti kidogo sana, alafu chini ya kile kiti kuna mamba mkubwa na ana njaa huko pale. Lazima uwe makini sana, kwa sababu ukiponyoka tu pale utakuliwa na hiyo mamba. Ni kama hivyo kwenye namba 8, si tarehe 8, si mwezi wa 8, lakini 2018, yani ni wiki 52, miezi 12 ziko pale imesimama. Na hapo tunaishi chini ya kalenda ya Gregory. Tunahitaji nguvu isiyo ya kawaida kuweza kushinda pale, lakini tunaweza kushinda. Yani unaweza ukakaa pale na ukaweza kushinda. Leo kuna makanisa, kama kuna kanisa lingine liko Tanzania linaitwa Siloam, lenyewe linatumia miezi na kalenda tofauti, yani wanatumia mwaka huu tofauti, kalenda tofauti. Revelation nzuri, lakini kuwa tuna kalenda kusema sisi wa Victory hii Januari tuifanyeni ni mwezi wa 6, kwa sababu Mariamu alipata mimba mwezi wa 6 na sisi tupate mimba mwezi wa 6 Januari, haitakuwa na maana yoyote, kwa sababu bado kalenda ya Gregory ina nguvu juu yetu. Cha muhimu sana ni sisi kuwa na uwezo wa kudili na hiyo siku hadi siku. Bwana asifiwe. Siku hadi siku. Kusema tu tumebadilisha huu mwaka hautaitwa 2018, wacha huu mwaka uitwe 2050, 2003, haitaleta maana kwa sababu bado tutatumikia pale.
Na huyu aliyepitisha namba hii ambayo sasa ndio kalenda inayotumika siku zote za maisha yetu ya Gregory, alidedicate kwa miezi 12, alidedicate kwa masaa, alidedicate kwa wiki na kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaishi pale. Mbaya zaidi ni kwamba tumeingia kwenye namba 8 ambayo hiyo namba imefungasha kupoteza. Nilizungumza hapa juma ngapi usiku, nikazungumza jinsi ambavyo hiyo nguvu inaenda kuharibu. Siku tatu baadaye mkasikia mabenki yanafungwa. Yaani kuna vitu kama hivyo, na walioweka pesa kule ndani hawana ruksa ya kwenda tu kupokea pesa kwamba watachukua pesa kiwango wanachokitaka. Hapana. Yaani kuna kiwango kimewekwa pale, bila kujali ni shilingi ngapi umeweka, lazima itakuwa pale. Hii ni kalenda inaamua. Sasa ili tuweze kuwa salama, tunapaswa kujua na namna gani ya kusafiri kwenye hizo siku. Tutakuwa wajabu sana, kwa sababu unaweza pakia gari, haujawahi kufanya research hizi, lakini unawezekana ukawa kuna adui amekuumiza sana, na umelia na umeomba na umekesha na umefanya kila kitu, na huyu adui akapanda gari, alafu hiyo gari ikapata ajali kubwa kubwa haswa ile unajua na unasikia tu yule adui ama mtu fulani anakupigia simu anakwambia gari imepata ajali mbaya, imeisha. Unamwambia wapi? Anamwambia huko Same, huko kwenye winds pale kwenye upepo. Unamwambia wow, watu wametoka salama. Anasema watu wamekufa, lakini huwezi kuamini nimepigiwa simu na fulani, yani yule adui yako anasema ye amenipigia simu, anahema kweli, anasema ametoka kwenye hiyo ajali bila mkwaruzo. Unasema nyang'ao huyu mtu, yani ajali hii nzima imemacha salama. Unajua kuna vitu kama hizo haijawahi kuwatokea, lakini mimi ishanitokea. Yani kuna mtu alishanikoroga miaka mingi, alishanikoroga, nikamwambia Mungu tugawane majengo, yani majengo ya serikali, mmoja aende magereza, mmoja aende mochwari, kwa sababu hali ni mbaya. Mbona huyu mtu ananitenda namna hii? Nikasimama na yeye siku tatu nne hivi, kuna basi inaitwa Bembea ikaingia kwa mto Kikavu, kama mto Karanga, pa ikawa karanga. Kulikuwa hakuna simu wakati ule, lakini cha ajabu kwenye kijiwe hivi jamaa anazungumza aliyokuwa kwenye ile ajali, na ni yule ananiumiza. Nilikuwa pale nigonga pu, nilitoka kiti ya nyuma nikajikuta nimetua kwenye madamu. Wallahi nawaambia, nikajitua pale kama nikatoka pale nikasema nimekwisha, lakini nikatoka mzima kama mnavyoniona mimi, nikaangalia tu hivi. Lakini kiukweli inafanya kazi. Hakuna mchawi, acha wachawi wajinga kwenye radio za Christians wanatangaza mimi kwa mchawi mkubwa na kula kula minofu. Wajinga hawachana nao. Wachawi huwa lazima wajifunze kalenda, yaani wanahama kutoka kwenye kalenda wanaishi kwenye kalenda nyingine. Anajua kabisa Immaculate, wewe unaishi kwenye kalenda hii, na ukimpiga unampiga ndani ya hii kalenda, ukimwattack unamwattack ndani ya hii kalenda, ukifanya chochote ni sasa anahama kwenye hiyo. Ndio utakumbuka Abigail alimuhamisha David, akamwambia uhai wako umefungwa. Sasa mnakumbuka story, umechanganywa na walio hai mahali. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kuhama kwenda sehemu nyingine. Ni kalenda tu inaeleza leo sijui ni tarehe ngapi, lakini kuna kuhama, watu wanahama wanaishi huko. Kwa hiyo unamtenda unachotaka kumtenda ndani ya hii kalenda, utachoka sana hapo, utafanya taishi. Kwani wewe una uhakika kwamba watu wabaya wanaishi duniani siku nyingi kuliko watu wazuri? Hiyo ni ukweli, wanaishi kabisa. Na Yesu akasema wana wa nuru ni wajinga tu, lakini wana wa giza ni werevu sana kama nyoka. Akasema iweni wapole kama njiwa mahua, lakini pia mjifunze kuwa wajanja sana kama nyoka. Hii anazungumzia swala la kugundua ujanja, ufahamu, kujua jinsi gani unaweza ukafanya. Ndio maana tunahitaji kujifunza na kujifunza. Bwana asifiwe. Sasa katika kalenda kama hii ambayo tunaishi, unaweza ukajua hii kalenda 2018, lakini pia ukaishi namba 8 kwetu sisi inasemaje. Alafu unahama kutoka kwenye kalenda ya Gregory, alafu unaishi kwenye kalenda hii nyingine ya Mungu anasemaje, kwamba ni namba ya divine recognition, ni namba ya kutambuliwa, namba ya kutoka, namba ya kupewa jina, namba ya hivi na hivi.
Ukajua kwenye ile, lakini sasa kuna nguvu ya kukurudisha inawaboa. Kuna nguvu ya kukurudisha huku kwenye Gregory calendar. Sasa unakataa na unaishi huku, inaweza ukaishi. Kwa hiyo January kama January ni mwezi mzuri sana kwa watu wanaojitambua ama kwa society zinazojitambua kama Victory Faith. So sisi tunajua vitu mingi sana. Kwa hiyo January kwetu sisi ni muhimu sana kuliko inavyotambuliwa kule juu. Biblia inaeleza mingi sana according Genesis chapter number 1. Biblia inasema ni kitabu cha Mwanzo, ndio maana nikasema kupigania mwanzo wako. Kila mwanzo ni sharti upiganiwe ili uweze kuwa mwanzo uliotukuka sana. Bwana asifiwe. Imekaa vizuri. Genesis chapter number 1 na ule mstari wa kwanza, in the beginning God created the surface. Hapo mwanzo Mungu aliumba muonekano. Hapo mwanzo Mungu aliumba utambulisho. Hapo mwanzo Mungu alianza kutengeneza ule muonekano. Huu ni mwanzo. Mungu alianza na mwanzo, sina milima. Mungu alianza na mwanzo na surface. Mungu alianza na mwanzo na ule muonekano, wanda ulio wazi kwa ajili ya utambulisho. Na leo umegawanywa gawanywa ukatokea Kenya, Uganda na zingine, lakini Mungu alianza na hiyo surface. Na Biblia inaeleza sana katika huo mwanzo Mungu alianza nao. Na tunahitaji kuwa na mwanzo katika maisha yetu. Tunapokosa mwanzo katika maisha yetu, tutakosa pia mwelekeo au direction. So January ni nzuri kwa ajili ya asubuhi ya limbuko la miezi 11 inayokuja. Bwana asifiwe. Mwanzo mzuri kwa ajili ya foundation. Mwanzo mzuri sana kwa ajili ya kuwekeza vitu vingi sana. Failures, kushindwa kokote kule katika hii dunia kumeanzwa na kusababishwa na mwanzo usiopiganiwa. Yaani tunapokosa mwanzo uliopiganiwa vizuri, mwanzo uliotengenezwa vizuri, huwa tutapata matokeo yaliyoshindwa. Matokeo ya failure kwenye family, matokeo ya failure kwa kila kitu, matokeo ya kushindwa yanakuwepo kwa sababu mwanzo haukupiganiwa, na kila nguvu ina fight kwa ajili ya mwanzo. So tuwe na mwanzo mzuri, tuupiganie mwanzo wetu ili tuweze kuwa na furaha kesho. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 31 mstari wa 15, Biblia inasema huamka kabla hujaisha usiku. Ana prepare mwanzo. Huamka kabla haujaisha usiku. Hii ni nzuri sana. Ni mwanzo uliotengenezwa. Mithali 31:15 nasema huamka kabla haujaisha usiku. Ana prepare mwanzo. Bwana asifiwe. Mstari wa 18 anasema taa yake haizimiki usiku. Kwa sababu ya preparation, hatokaa aone giza kwenye kila usiku wa maisha yake. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango kwanza, Biblia inasema mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa giza na utupu kabisa. Kila kitu kimeanzwa kushambuliwa na giza. Kila mwanzo una giza kubwa sana, lazima kutengeneza kutokea pale. Bwana asifiwe. Mithali 31 mstari wa 15 anasema uamka kabla hujaisha usiku. Ile mama anatengeneza. Biblia inasema mstari wa 18, taa yake haizimiki kamwe usiku. Haizimiki. Wakati za wengine zinazimika, ni kwa sababu anasema yeye alitengeneza mwanzo. So mwanzo unapokaa vizuri, huwa tunakuwa na kushinda wakati wote wa taa zinapozima, sisi hatutazima katika jina la Yesu. Mstari wa 25 Biblia inasema kwenye Mithali 31, anasema anaucheka wakati ujao. Our slogan inazungumzia divine laughter. Kicheko cha 2018 hakitaamuliwa kwa sababu tumeingia 2018. Kitaamuliwa kwa sababu ya foundation, ya mwanzo uliotengenezwa, msingi wa mwanzo. Mwanzo ni wa muhimu sana. Na mwanzo unaozungumziwa si mwaka mpya, siku ya kusherehekea tarehe 1, hapana. Mwanzo unaozungumziwa ni ule mwezi wa kwanza. Huu wote ni mwezi mzuri sana wa kutengeneza. Yale ambayo hukufanikiwa tarehe 31, bado haujapoteza mwanzo wako. Una limbuko la mwezi wa kwanza. Ni zuri sana kufanya preparation. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 31, sorry 32, nilisoma hii na nikafanya prayer nayo.
Mstari wa 7 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu walio pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia, asema wawe matuo mawili. Mstari wa 8 akasema akija Esau, asema akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga kundi asema litasalia asema litakalosalia atalipiga, akalipiga kundi, akaja akasema akaja Esau, akija Esau kwa kundi la ngamia, asema akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo mstari wa kwanza na wa pili anasema kwa sababu Esau anakuja. Hii ndio Mungu alinipa hii message. Because Esau is coming. Esau anakuja. Mwanzo 27 mstari wa 41 kuendelea, Biblia inasema Esau akasema, siku za kumwombolezea babangu zinafika, nitamuua Yakobo. Esau, Yakobo akaambiwa na mama yake, Esau amekusudia kukuua. Yaani mpango wa Esau hauna tofauti kabisa na mpango wa Kain kwa Abel. Mungu alimjia Abel, Mungu alimjia Abel, Mungu akamjia Abel, akapokea dhabihu yake. Lakini wakati Mungu anapokea dhabihu yake anaondoka, Mungu hakuendelea kumjia Abel, Mungu akamjia Kain, akamwambia Kain, kwa nini una ghadhabu juu ya ndugu yako? Je, ukitenda mema hutapata kibali? Why unataka kumuua? Kwa nini unataka kumuua? Kitabu cha Mwanzo 27 Biblia inasema Esau akasema ndani, nitamuua Yakobo na ndoto zote zitazima. Andika kwenye kanafasi ukaekea alama, Esau anakuja. Eka kalama, sikapuuze. Because Esau is coming. Esau anakuja. Mstari wa 7 Biblia inasema Yakobo akamwogopa sana Esau. Yaani katika maisha kuna jambo ambalo likishika maisha yako linakuweka pale chini kabisa. Na Esau anakuja amelibeba hilo jambo, anakuja nalo. Esau anakuja kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uchumi. Kwa yule bosi anayekupenda sana, Esau anakuja hapo. Kwa wale watu ambao wanakupenda sana, Esau anakuja hapo. Kwenye kile unachokipenda sana, Esau anakuja hapo. Esau akija, wako watu ambao nikizungumza Esau leo hawaelewi. Lakini kuna watu wanaweza kuwa wanaelewa vizuri. Esau anakuja kuharibu. Biblia inasema Yakobo akatenga makundi, akaweka kundi la kwanza pale na akaweka kundi la pili la wanyama wake hapa. Akasema kwa sababu Esau anakuja, ikitokea amelichukua kundi la kwanza ameliua, basi ili kundi la pili litaokoka nipate mtaji, litaokoka niendelee kuishi, litaokoka niendelee kufanya mambo yangu. Kwa sababu Esau anakuja na nikuua, na nilimwacha Esau kwa miaka 25 akiwa na mpango wa kuniua, na sasa Esau anakuja. Mwanzo Biblia inasema Esau anakuja, na Mungu alisema nami Esau anakuja. Lakini imagine Esau hatatupata, hatatupata, hatatupata katika jina la Yesu. Kuna watu wameingia huu mwaka kila kitu kimeenda vibaya kabisa, lakini tumia hiyo kwenye covenant prayer kwamba hii ndio fimbo pekee nimeingia nayo kwenye huu mwaka, nimevuka nayo huu mwaka, nimevuka huu mwaka na kila machozi, mateso, lakini nilikuwa na fimbo tu nimevuka nayo Jordan. Imagine Jordan imefurika, Esau anakuja nyuma, Esau anataka kumuua Yakobo. Yakobo akaja na ile fimbo akachomeka kwenye maji, akaanza kuvuka naye, anataka kubebwa, anavuka naye ile fimbo peke yake, hana chochote, fimbo peke yake akavuka naye.
Biblia inasema kwa hiyo fimbo alimimina kwenye ardhi mahali palipoitwa Luzu pakawa Bethel. Praise God. Inawezekana kuna umevuka watu wote wakijua unakufa. Family zimekukataa, watu hawataki mambo yako, machozi, kila kitu kimeharibika, kila kitu. Umeamka asubuhi na start gari ya kwanza, prr, ya pili, prr, ya prr, kila kitu kimestaka. Usianze kusema niliamka asubuhi Januari. Iko fimbo. Inawezekana fimbo ni faith tu, imani tu, sikuwa na chochote, lakini faith peke yake imenivusha hapa. Sikuwa na pesa, lakini ndani yangu palikuwa hai. Nilipitia mambo ngumu, lakini ndani yangu palikuwa life. Hiyo ndio fimbo tu. Anasema hivi mstari wa 10, nitendee mema, nitendee mema, kwa kuwa nimevuka Jordan na fimbo peke yake, lakini leo na makundi. Wow. Hey. Haijalishi umeingia mwaka na pesa kiasi gani, nguo mpya kiasi gani, afya kiasi gani, lakini mimi niliingia na fimbo peke yake. Fimbo tu, fimbo tu. Faith alikuja upande huu, kaniambia nataka hii pesa. Deborah akaja upande huu, sema nataka hii pesa. Ivan na Caleb hawakusema, mama yao akasema nataka hii fedha. Kaangalia chini nikaona tu dunia ni hiyo hiyo niko nayo hapa. Kaangalia huku juu nikaona kama jua. Nikafungua simu kuangalia WhatsApp, nikaona message zimetumwa, wanaume wametoka jasho, wana vinywele vya hapa kifuani, wanatoka jasho kwa sababu January ni ngumu. Nikaona nijiunge na wao ama ni kitu gani? Lakini nikakumbuka tu ndani kwamba no, nimevuka na uhai kama fimbo, kama fimbo, kama fimbo ya kuvukia hapo. Nilipigia tu Gladys nikamwambia tukutane. Bila kukopa, bila kufanya chochote, uzao wangu wote umeenda shule kwa miezi 6 salama. Biblia inasema hivi, mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli uliomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka Jordan na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Wow. Fimbo tu, lakini unakuwa na utele. Utele. Ulivuka na fimbo tu. Yaani hakuna kitu, mnanielewa chache? Hakuna kitu tena. Lakini sasa nina makundi. Sasa nina miradi. Sasa nina biashara. Sasa nina wateja. Nilivuka na fimbo tu. Fimbo tu. Kitabu cha Marko mlango wa 6, Yesu aliambia wanafunzi wawili wawili akiwatuma, akawaambia msibebe chochote, nendeni na fimbo tu. Popote utakapofungua milango, ingieni, kaeni, kuleni, kunyweni, kaeni hapo. Haleluya. Lakini msiache kuwa na fimbo. Mark chapter number 6. Msiache fimbo. Yakobo anasema nafuatwa na Esau, lakini nilivuka nikiwa na fimbo. Jordan ni kama January 2017, 2018 tumevuka. Tunavuka hapa na kitu gani? Umevuka na kitu gani? Labda umevuka na maahadi ya marafiki wengi, ndio maana una kiburi. Sasa ngoja hao marafiki Esau wawapitie, utajua kama Jordan imefurika ama bado. Wacha tu. Uombi, ukeshi, ufanye prayer, kwa sababu kuna mtu amekupromise atakuongezea mtaji, amekupromise atakupa, amekupromise atakuoa, amekupromise utaolewa na yeye. Kwa hiyo una relax. Tukisema fanya prayer, sema ya nini? Fulani kashaniahidi atanioa. Kuna shida. Napiga mdomo. Esau akija akikata hiyo mtaa hapo, katokea hapo hivi, kapita hapa Sekei, akaja kwa huku hivi, akavuka kale kamto, Maanake akana maji mengi, akatokea Ilboru, utaimba pambio. Joshua mlango wa 14, Biblia inasema Caleb akiwa na miaka 85 anaomba apewe nchi. Miaka 85. Leo unaongea na watu hapa na miaka 60. Naambia viwanja vinapatikana, mashamba yanapatikana Iringa, unasikia ni mbali. Viwanja vinapatikana Kisongo, unasikia nitapata shilingi ngapi? Naambia kuna kiwanja kuanzia milioni 13 kuendelea. Ay, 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 cha nini hicho? Panda umnazi utaleta matunda. Mnazi unazaa baada ya miaka mingapi? So unaanza kuona kama chachu mdomoni, ni kama naanza kuona hofu, unasikia kuna sana, nasikia kama mapambio, afu ndoto zangu ni za kukaa na Bwana, kukaa na Yesu, ndoto kama hizo. Huu mnazi unazaa miaka mingapi? Ujinga mtupu. Yaani hatuwezi kuona. Ibrahim akiwa na miaka 75 anaambiwa shika njia hii, nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakufanya kuwa tajiri miaka mingi. Wewe una miaka 60 umechoka, ni laana gani uko nayo? Bwana asifiwe. Ni shida. Miaka 85 Mwafrika Caleb, miaka 85 mzee mkongwe, bado anaagiza apewe nyama za masingiri, anataka kupewa makongoro ya kuchemsha. Hebu nani kaniletee makanyagio na mkia, nataka supu ya mkia ili niweze kupambana na hawa Jebusites walioko hapa. Mzee mzima ananoa panga, mzee anataka kuingia msituni, amepewa nchi, amepigana mpaka leo nchi imetulia kimya. Wewe miaka 42 umeanza kusema unajua Biblia inasema mkichelewa chelewa ni miaka 50, kwa hiyo tunaishi kama vile tunang'atuka, tunaondoka, unaanza kuaga, uende wapi? Biblia inaeleza hapa vizuri sana kwamba umri ulionao bado haujafikia umri wa kurule, kwa hiyo unapaswa kuondoka kuenda kutawala. Usianze kukaa pale chini, unaweza bado kujenga tena, kuishi tena. Nunueni bembea, mbembee kule nyumbani. Haleluya, Bwana asifiwe. President, kuna kitu nimeona kule mjini nitakuonyesha. Kuna bendera hii kitu fulani hivi inafungwa kama kikapu, sijui jina yake, kama kikapu imekaa hivi, ina mamto, mto kubwa hivi. Nunua. Testi kwa ceiling board, kama haijakaa vizuri funga kwa mkwaju pale nje, ama funga kwa tipisi. Ile miti iko pale nje, hakuna mti mgumu, funga hapo. Bembea. Life is too long. Life is too long. Life is too long. Bembea hapo. Bembea hapo. Bado muda upo. Haleluya. Nunua kiatu kirefu. Vaa siku moja moja. Heels. Mjini vaa siku moja moja, inaleta maana sana. Tengeneza nywele. Kama za Michael Jackson ziangukia hapa kidogo. Ongea hata na mtu dukani. Shilingi ngapi? Taleta maana sana. Bado maisha yanaendelea. Usichoke. Akata tamaa. Haleluya. Enda kwa wale watu wanaosha miguu. Osha miguu. Osha miguu kila siku umekaa kwenye jiwe. Ulishatoka shamba. Enda pata raha mjini. Paka kucha rangi nzuri. Chora ua tawi hivi limekaa hivi la mtende. Chora kitu pale. Wow, kama hizi. Fanya. Pendeza. Na vaa sandals zimejitenga kama umekemewa kwa jina la Yesu. Lakini vaa, tengeneza. Hata kama nguo haziendani, kiatu kinaendana na kucha, kinaendana na mdomo, vitu. Hata Mungu akiangalia hivi, anaambia Yesu umefanya kazi. Mashetani anataka kuifanya. Biblia inasema badala ya majivu, kitabu cha Isaya 61. Biblia inasema badala ya majivu, yani shetani ni mbaya. Eti ana kopo la majivu, anatembea mjini eti hivi anapaka watu majivu. Maana ameshindwa kuwaua. Na Wakristo wanatenga uso. Paka majivu, paka majivu. No, Isaya 61 sasa badala ya majivu taji ya furaha. Taji ya furaha ni kitu gani? Enda jitengeneze. Kaa saluni masaa 8, geuka. Toa hata ushuhuda, nywele hii amesuka akachoka, akaja akamalizia saa 4 ya usiku ama siku ya pili, hakuna shida. Ni vile tu umeolewa na mzee primitive. Umeolewa na mume ambaye ni jangala. Kwa Kwa hiyo muda wote anapinga maendeleo. Masaa 4 saluni, masaa 3 saluni. Hata ingekuwa 60, kwani anatamia hapo nyumbani? Pendeza, jiweke vizuri, life bado ndefu sana. Esa wa kushiki. Wow. Paka ya eka hizi, kuna vitu nimesikia ziko siku hizi bora zinakupenda. Wanaume wamekazana tu hivi, sawa, hataki kutokwa na pesa. Wanaume unasikia kwamba mtumishi wa Mungu apostle, hebu niambie, hivi mtu anaposukia hizi rasta, hazina mashetani? Wanaume sasa hataki kutokwa hela. Hizi rangi za kucha hizi hazina majini, zinazotokana na damu za waliokufa zamani. Mwaka 2018 tubadilike. Haleluya. Tusiwe kama kuku wa kuchora. Jogoo amechorwa nyumbani, mzee hawiki wala hafanyi chochote, amenyamaza hivi tu, bora ni jogoo. Na kama ni yeyo mtetea, hatagi wala hafanyi kri kri, ni wa kuchora. No, nenda pendeza mzee, na wewe toa pesa, release kwa mkono wa shukrani, nenda. Akirudi mwambie kweli umetoka vizuri. Hii ni heshima chache, hii ni nzuri kanisani. Tuwe hivyo katika jina la Yesu. Mama mzee akupi, kata juu kwa juu kwenye matumizi, kata juu kwa juu, kata. Mimi nawajua wanayepaka rangi wanalipwa kidogo kidogo, kata. Mtumie kwa M-Pesa 1000, 2000 atapokea tu mpaka zitafikia mahali. Bora upendeze duniani, usiishi kama aliyepakwa jivu. Biblia inasema huu ni mwanzo, huu ni mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa kushine, mwanzo wa kupendeza, mwanzo wa furaha. Huu ni mwanzo kwenu. Bible inasema ni mwanzo. So kama ni mwanzo, Mungu akishaanza mwanzo wa shining, hatutafubaa. Mwanzo katika jina la Yesu. Hivi ngoja niwaambie, mtu anayependeza hata akipitia majaribu, unajua hapauki. Hapauki. Si ndio Makuleti? Ndio. Kula ice cream, majaribu hapa. Oh, ice cream ina sukari nyingi. Kula kidogo kidogo mara chache. Sio uache kabisa. Onja hivi. Na kama unakunywa cappuccino, chelesha mguu hivi. Na majaribu. Ikitaka kuja za kuleta unalia vizuri, usiharibu hizo rangi. Una relax. Unavuka hapo. Shetani anashindwa ile jitu, nimelishindwa. Kwa hii nitaleta kitu gani tena kwake? Mungu anakuletea mema ya makundi, ya makundi, ya makundi, na unarudi.